Wenzao ya kwamba Kristo amefanya nini? Amefufuka. Now let's be in verse 36. Luke chapter 24 verse 36. If you are there, say amen.
Amen.
Inasema, now as they said these things, Christ himself, Jesus himself, stood in their midst and said, "Peace be unto you." Acha tupoza that point. Yaani venye walikuwa wanaelezea venye wamekutana na Kristo, Kristo amekuja mbele yao na anawaambia amani na iwe kwenu. Wapendwa, siku ya leo ukikubali amani ya Kristo inaondoa haja ya yeye kuuliza why are you troubled? Nani wananipata? Yaani ukikubali hiyo amani ambayo Kristo anasema peace be unto you, inaondoa haja ya yeye kuuliza why are you troubled? If you accept the peace that Christ offers to you today, it removes the need of him to ask why are you troubled? Because if you have the same peace that Christ is offering, then you will not be troubled. Ukiwa na hiyo amani ambayo Kristo anakupea, hauta troubled tuseme nini kwa Kiswahili? Hautafadhaika, tutumie hiyo, hautafadhaika. Now Christ tells his disciples, peace be unto you. Verse 37. But they were terrified and frightened and supposed they had seen a what? A ghost. Some versions zinasema spirit, zingine zinasema a ghost. Kwa Kisii ghost kwa lugha yenu inaitwa nini? Ghost. Eh? Ekekone. Ekegone. Sasa wafuasi wa Kristo baada ya Kristo kuambia peace be unto you, wanakuwa na wasiwasi, wanafikiria wameona ekegone. Ni hivyo? Wanafikiria wameona nini? Ekegone. Kuna wakati huo wanaona Kristo kama ekegone. Wakikuyu sijui mnaita aje ghost? Unaona Kristo kama ekegone kwa maisha yako. Because you are troubled to a point you cannot even reason anymore. And that's the reason as to why watu wana commit suicide. Because umefikishwa kwa wall, you cannot reason anymore. And once you are conscious and subconscious imejaa, you cannot reason anymore. Kitu na reason ni kisu jidunge. Sasa mtu kama huyo anaweza kuua. Anaweza ua mtoto yako. So sometimes pia kwa maisha ya Wakristo tunaona Kristo kama ekegone. And that's why in verse 38 sasa our key text inasema sasa Christ turns to his disciples anauliza, why are you troubled and why do doubts arise in your hearts?